Ninawakaribisha tena katika channel ya Kamacha and Mama Gift. Hope mko poa. Merry Christmas and Happy New Year. I gonna wish you a Merry Christmas in advance. Yeah, mko poa? Wewe kula, wewe kula, wewe kula chakula umalize, sawa? Umalize na wache kukoa koa, sawa? Sasa naongea na watu wetu, sawa? So guys, mimi niko poa, ninamshukuru Mungu. Niko mzima ndani ya Yesu na najua pia nyinyi mko poa. So ni mashughuli tu, mtu akipotea saa zingine ni mashughuli. Mnajua saa hizi ni msimu wa Desemba, watu tunakimbia hapa na pale, hii na hii, hii na hii. Kwanza sana sana sisi wafanya biashara kukaa mahali pamoja wenyewe ni ngumu, hata time by the way, hata ya kuleta video saa zingine ninakosa, but sio kwa kupenda kwangu, but ile muhimu ninaendelea mzuri, mzima wa afya, sina mahali popote pananiuma, yani kila place iko tu pali penye ambayo inastahili kufanya nini, penye inastahili kukaa na kuna kajoto eh. So guys, mimi nimeshinda poa, ndio nimerudi, nimetoka kazi nikapona tu. Sasa venye nimefika kwa nyumba sasa hivi sasa ni masaa, nikaona tu at least nianze kuongelesha tu kidogo, at least nimajulie hali, msione kana kwamba Kamacha baada ya kujua Mama Gift yako na deni akaenda akanyamaza akanyamaza. Hapana, sijanyamaza kwa ubaya, bado tunatafuta ile njia venye ambao pesa Mama Gift itaweza kulipwa. Lakini wenye ambao mnakaa huko mnaongea, oh, Kamacha sijui lipa deni, sijui fanya nini fanya nini, wacheni tu niwaambie, hiyo pesa si kukula hiyo pesa. Wakati hiyo pesa hata ilitishwa mimi sikufanya nini, sikujua. Sasa unanipigia simu ama unaandika comment sijui Kamacha lipa deni. Ndio, hata kama nili nini nilikuwa na rubanas. Kwani juu kama nilikuwa na rubanas ilimaanisha mimi nilikula kila kitu? Hmm? Na hata baada ya ni mwenyewe wakati alikopesha Mama Gift, hakuja akaniambia, hakuniambia kana kwamba amemkopesha. Baada ya wakati ule mambo imeshindikana hadi amekuja kuongea. Na Mama Gift hajai kataa kulipa deni. Mama Gift hata yeye saa hizi hata nikimuuliza yeye anasemanga tu Kamacha, nang'ang'ana kutafuta pesa nitalipa. Na acha niwaambie, dawa ya deni ni kufanya nini? Dawa ya deni ni kulipa. Hata mtu aepa aje, hata ufanye nini, atafanya nini. Ndio mtu hata here anaweza wacha tuseme asishikishe Mama Gift ama asimfanye chochote, amwachie tu Mungu na bado hiyo pesa italipwa. Sio lazima achukue hiyo pesa ati apatie Helen hivi na mkono. Mungu hufanya vitu zake kwa mambo ya maajabu sana. Hiyo pesa inaweza lipwa kwa njia mingi sana, njia nyingine tofauti. Hizo unaweza, acha tu nikwambie, usiwahi taka kukula jasho ya mtu. Usiwahi taka kukula kitu ya mtu, hujui mtu amefanya njia gani kupata hiyo pesa. Hmm? Na ndio naona Mama Gift hata yana amani juu ya hiyo pesa. Hmm? Utakula hiyo pesa ndio. Sasa hivi umeikula unasikia mzuri. But utakuja upoteze mingi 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 hata kuliko ile labda yenye ambayo ya kutingisha kamera, yenye ambao ungefanya nini? Ungelipa. So mimi kwangu advice yangu kwa kila mmoja, hata wenye mko huko nje, mahali popote mlipo, kama unajua kuna kitu yenye ambao inaita deni, dawa ya deni ni kulipa. Dawa ya deni ni kulipa. Hata ufanye nini, hata uzunguka, hata upotee, hata ufanye nini, at the end of the day utalipa hiyo deni. Utalipa hiyo deni, mimi ndio nakwambia utailipa. Na njia za kulipa deni ni mingi sana, but jiulize utailipa kwa njia gani? Mimi naweza kuwa mnyonge, siwezi kukimbiza na kunilipa deni yangu, but hujui utailipa kwa njia gani. Juu machozi ya binadamu sio machozi mzuri. The way Helen anafiru saa hii hiyo pesa yake, anafiru vibaya sana huyo dada. Lakini mimi nashukuru juu pia kama Mama Gift mwenyewe anafiru vibaya vibaya. At least nashukuru Mungu juu pia yeye ameanza kumpea hiyo pain ya kukula pesa ambayo imekosa kulipwa. Hmm? But mimi naweza kuwaomba tuzidi kuombea Mama Gift aweze kupata pesa alipe hiyo deni. Ndio mnaweza sema Mama Gift amekuwa shambani, amekuwa mimi ni ukweli. Mimi niliwaambia Mama Gift ako shambani. Mimi mwenyewe niliwaambia. Na ni ukweli alikuwa shambani kwa maembe. But akienda shambani hakuenda na gari yake. Alifika huko yeye akakomboa pickup. Hiyo pickup ilikuwa ya kubeba mzigo kutoka kwa shamba. Na hata kuna mafans wenye ambao aliwaconnect kwa shamba, wako tu shambani, wanaweza tuambia ukweli kama ni ukweli ama ni uongo. Kufika kule ile gari ikaharibika. Gari kuharibika, mwenyewe anamwambia amwekee injini mpya. Sasa hii gari yenyewe inahitaji almost more than hata 120.
Kulingana na ile gari venye imeharibika. Mpaka Mama Gift mwenyewe ameboeka. Sasa anasema pesa ya maembe imebidi atengenezee mwenye gari nini? Gari lake. So ndio ninawaambia mtu akikuwa na deni, deni ya mtu lazima uilipe. Juu hawezi jua hata visirani zinakufuata kwa nini. Sasa hii container hata kupata kunini order tena bado container ni chache sana. Juu ya hii December. So ninajaribu kumaanisha nini? Tujifunze kulipa deni. Mimi tu niwaambie, mimi hakuna kitu inanifurahisha kama kukula ile kitu yangu kidogo yenye ambayo mtu amenipatia kwa roho safi. Na nibaki na amani na nibaki na furaha. Nataka kila mmoja ajichunguze mahali alipo. Ni kitu gani hiyo yenye ambayo itakufanya hata ukose kuingia ufalme wa Mungu, wa mbingu? Unaweza ona kitu tu kadogo tu hivi, kadogo tu hivi. Hapo ndio nasikianga mlango wa mbingu ni kama shimo la shindano. Utafanyaje kutoshea mali pale? Utafanyaje kutoshea mali pale? Kama kila kitu wewe unaona tu ni kawaida. Kila kitu sio kawaida. Ninashukuru sana wenye ambao mmesimama mnazidi kuniuliza Nasara anaendaje. Nasara ako tu, alidischargewa kutoka hospitali akaenda nyumbani, but for now siwezi chukua Nasara video kwanza juu alifanyiwa CS, bado hajapata nguvu. So ningetaka kwanza tumpatie muda kwanza apone juu alifanyiwa CS. Hata mimi surely itakuwa tu nini sasa nimaletee Nasara tena. Hata nijaribu kutafuta Watchdog nimwambie akuje twende, but hajaonekana. Juu nilikuwa nataka akuje tu afike tu pale at least aone ile kitu nawaambia ni ukweli ama ni uongo. But Watchdog ni kama amechikana, hajafanya nini, hajarespond. Maybe akirespond, isipokuwa hii wiki maybe kuanzia Thursday nitasafiri, mimi nitaenda home. Nitakuwa naenda Uganda, naenda kulia Christmas na wazazi wangu pale Uganda. So ninaenda home. Tunaweza kosa kuonana but maisha nitakuwa off mtandaoni. Video kama kawaida lazima niwapatie dose, lazima mumeze na mkikataa hata mimi nitakuwa nawalazimisha. Hizo video lazima mziwatch nikiwa pale nyumbani. Wenye mlikuwa mnasema kama chana fake life ana fake nini, Wewe funga mdomo, ngoja tu hizo matarehe zifike. Unione niko nyumbani ama siko. Uone ukweli. One ukweli. Mambo za kuambiwa na watu wacha. Wacha. So mimi kwangu ninashukuru Mungu sana sana. Ninamshukuru Mungu sana sana. Juu kila uchao mimi Mungu huwa unanibariki. Kupitia kwa ile kazi yangu ninafanya kidogo. Mungu ananibariki, napata watoto wangu chenye wanakula, napata school fees hapo, ninapata yani matumizi yangu ya kila siku. Tukiongea hivi, hii ni handbag niko nayo. Unaona hii handbag? Hii handbag ni ya sister mwingine ako South Africa. Alinipigia simu, akaniuliza kama naweza kuwa na handbag. Mimi nikamwambia, nikamtumia picha, nikamwambia niko na tu handbag tu smart sana tu leather. Na hizo handbag zinatoka 2500. Dada akanitumia pesa, akaniambia ni vizuri utanitumania aje. Mimi nikamwambia mimi ukinitaka tu nikutumania as long as anasimamia venye, yani anajitolea kunipromote ile roho safi juu amesimamia venye hizi vitu zitafika. Ndio maana nimekuja nazo hata kwa nyumba nizipaki vizuri. Kesho mimi nizipeleke airport, apeleke mzigo yake. Yani amenipromote. Unaona hii handbag si ni smart, pure leather. Hii handbag ni pure leather. Ni ka handbag ka smart sana. Hii handbag smart sana yenye kila mtu angetamani kuichika. So mimi huwa ninashukuru Mungu juu kitu kama hii dada amenipromote, at least mimi nimefanya nini? Nimepata hapo maziwa ya mtoto wangu. Hajanipromote handbag peke yake. Amenisema mpaka nimpelekee kitenge, na hata hajachagua, mimi mwenyewe namchagulia. Mimi mwenyewe namchagulia. Acha kuniharakisha, mimi mwenyewe namchagulia ile kitu yenye ambao ninaona iko smart. So hii bag mwenye angetamani tu bado ni pure leather. Unaona hii bag? Bag hii, karibisha kamera. Hii bag ni pure leather. Pure leather, ka handbag ka smart. Hata ikachika tu hii Christmas toka nyage tu kavalie ka high heel, eh? Unaona aje? Nani handbag chague kwe ni mumama, ikwe ni msichana. So unaona venye ka smart. So kameenda na dada yetu kutoka South Africa, ako pale Johannesburg, anafurahia sana video zangu. Ameamua tu kunipromote na akaniitisha mpaka kitenge. Ameniitisha vitu mingi, leso za culture. Bado nimemtafutia, nimemnini leso. Sintakunjua hizi leso pia nimemuuzia.
Hmm? Pia hizi leso zinawekwa kwa mzigo wake, hiyo leso. Kuna ingine hapa. Hmm? So ni vizuri kujifunza kufanya kazi. Unaona sasa dada kama huyu, leso ni kubwa. Hii ni leso kubwa, zile za culture leso. So unajua South Africa venye watu wanapenda mambo ya culture. Leso iko kubwa, hata kama ni mnono, by the way madam ni mnono, but leso pia nimeona ziko tu sawa. So ndio najaribu kumpakia, nataka kumpakia mzigo yake vizuri vizuri. Amenitumia pesa hadi akaniongezea hata ya Christmas, akaniambia Kamacha, hmm? Uliniambia unasafiri, nitakuwekea gari mafuta. Yeah, juu nilimwambia mi this time siendi nini, naenda tu kupanda kunini gari yangu pole pole. So unaona kitenge ndio hii. Kitenge ndio hii, nimemchukulia kitenge. Nimechagua tu kwa zile zangu. Mimi niwacha kuwalazimisha ati mchukue vitenge. Mtu as long as nishaambia niko na vitenge. Kama unahitaji unaniambia kama huyu dada kitenge ndio hii. So ako na mzigo wake ambayo nafaa kutuma. Hii kitenge itakuwa inamfikia. Hii kitenge, handbag pamoja na leso zake ngapi? Mbili. So mimi huwa ninashukuru Mungu juu at least nikipata customer kama huyu ananitumia kitu yangu, ninamtumia mzigo wake. Mimi tunawachana roho safi bila kubaki mmoja wetu akicomplain. Ni vizuri tujifunze uaminifu. Uaminifu, acha niwaambie, bila uaminifu biashara haiwezani. Kama unajua sio mwaminifu huwezi fanya biashara. But ukijifunza uaminifu dadangu ama ndugu zangu kwa biashara yako, hata Mungu mwenyewe atakubariki. Utakuwa unaona biashara yako hata haina ugumu. Mungu analeta tu customer. Juu dada kama huyu kama amenitumia ngiri zake 2500, Amenitumia 2500 ya kitenge, hizo ni ngiri 5, hmm? Amenitumia 2000 ya lesos. Hmm? Hiyo ni pesa ngapi? Na huyu mama pesa yenye amenitumia toto yote imekuja 15,000. Hapo niko na Christmas yangu. Yaani ile tu kujitolea. Hmm? Mimi kwangu ningewaomba tu. Hata ma YouTubers wenye zangu tafadhali ninawaomba. Tujifunze uaminifu, tujifunze kuwa waaminifu. Juu madada zetu wako huko nje, si ati wanarokotanga tu pesa, si ati wanachuna pesa kwa miti. Au watu wanapitia magumu sana. But mbona tuwafanye walie? Mbona mtu akupee kitu yake roho safi tena kuwe ni kulalamika? Huh? Sio mzuri. Mimi naweza ambia kwangu sio mzuri. So mshukue na mchana mwema. Mimi ninawapenda. Sina ubaya na mtu wenye mna comment vibaya, wenye mnaongea nini nini nini. Hata kama mnasema mmechoka na vipindi zangu, mimi nitazidi tu kupiga hizo vipindi zenye ambazo mmechoka nazo. Mimi nitakuja kupiga hizo vipindi zenye mnasema mmechoka nazo, hizi vipindi zangu za kuuza vitu zangu, as long as mwenye ambaye amenunua hajakosa kitu yenye ambao ameitisha. Na sijasikia mwenye amenunua amecomplain hapo kwa comment kama chani nikuitisha kitu fulani ukakula pesa yangu au kuniletea. As long as sijasikia, na kama unajua niko na deni yako, onidaishe mapema mimi kabla sijavuka mwaka. Usingojee tarehe 1 ifike kwanza comment hapo tu comment wako tu wenye tunanuka mafi ati unanidai. Mimi mtu akinitisha kitu na kishange imemfikia. So yangu mimi ni kuwashukuru sana kwa kusimama na mimi hiyo muda yenye ambayo tumejuana tangu nifungue channel, kwa kuwa fan wangu, kwa kulike video zangu, kwa kushare, kwa comment pale na kusubscribe. Hiyo kwangu mimi nasema ni asante sana. Mubarikiwe sana. Ninawatakia Christmas njema na mwaka mpya yenye ambao ni ya furaha, mwaka wa baraka, mwaka wa amani, mwaka wa ushindi. So guys, mzidi kulike video na mzidi kuendeleza. Kama unajua unahitaji leso, unahitaji handbag, unahitaji kitenge, kama kawaida, contact Kamacha, uniambie penye huko. But ikifika tarehe 21 mimi ninasafiri. So guys, mubaki poa, bye bye.